Karibu tena, asante sana kwa kuendelea kuwa nasi. Moja kwa moja tufululize hadi katika kaunti ya Trans Nzoia ambapo idara ya usalama kaunti hiyo imeweka mikakati ya kuanzisha msako wa kuwanasa wazazi ambao wamekiuka haki za mtoto za kupata elimu na badala yake kuwafanya wajakazi. Mwanahabari wetu Collins Shitiabayi anaungana nasi hivi sasa kutoka mji wa Kitale. Hujambo Shitiabayi, tueleze tu maafisa wakuu wa serikali wanasema haya mambo yanachochewa na nini?
Mashirima wanasema kwamba kwa mfano hapo jana maafisa wa usalama katika eneo la Waitaluk walifanikiwa kupata wasichana wanane ambao wazazi wao walikuwa wamewatelekeza licha ya kufanya mtihani wao wa darasa la 8 na wazazi wao hawakuwa na haja ya kuwapeleka shuleni. Ndiposa hali hii imeweza kuwachochea waanzishe msako wa kuhakikisha kwamba wanafunzi wote ambao walifanya mtihani wa darasa la 8 mwaka uliopita na pia wale wazazi ambao wameweza kuwafanya watoto wachanga ambao wanastahili kuwa shuleni waweze kuanza kufanya kazi ili waweze kujipatia mapato, wananaswa na kuchukuliwa hatua za kisheria. Hapa ninaye kamishna wa kaunti ya Trans Nzoia Sam Ojwang. Sam, kufikia saa hizi ni asilimia ngapi ambao walifanya mtihani wa darasa la 8 na wamejiunga na kidato cha kwanza, na mnafanya mikakati gani ili kuhakikisha ni asilimia 100 wamejiunga na kidato cha kwanza?
Kwa majina ni Sam Ojwang, County Commissioner wa Trans Nzoia County. Kufikia sasa kwa juhudi zetu pamoja na County Director of Education Dr. Salome, Quality Assurance Bwana Agala na TSC Director Bwana Hukumu na Deputy County Commissioners na timu yetu ya administration, kufikia sasa tumefikia asilimia 96, 96% ya wale watoto waliofanya mtihani ambao wametransit kutoka primary kuenda secondary. Mikakati ambao tunazidi kuweka kuhakikisha ya kwamba tunafikia asilimia 100 na hata zaidi ni kutumia timu yetu ya administration kuanzia kule kwa assistant chief wakishirikiana na wazazi pamoja na head teachers. Kila mwalimu mkuu ata account for ule mtoto aliyefanya KCPE. Ili mtoto saa hii tunavyozungumza tunajua wao watoto na jina zao, na kila mtoto tuta account for them kule waliko by the time tutakuwa tunamalizia. Kwa hivyo tuna mikakati hiyo ya kuhakikisha ya kwamba tunafikia asilimia 90 na asilimia 100. Kuna baadhi yao watoto wetu wengine ambao wameamua wana repeat, hao pia tuna account for them. Mtoto mwenyewe anasema anataka kutia bidii ili apate marks zaidi. Hata kuna wale ambao ni wasi wa nchi yetu ya Kenya kutoka Sudan, kwa vile tuko katika mpaka, ambao pia tuna account for them, kwa sababu juhudi letu ama jukumu letu kama serikali ni kuhakikisha ya kwamba tuna account for watoto wote wale ambao walifanya mtihani ya KCPE.
Kuna jana watoto wanane walipatikana katika eneo la Waitaluk, wazazi wao hawajawapeleka shuleni. Je, wazazi hao wamenaswa na wamechukulia hatua za kisheria ama mnawachukulia wazazi hao hatua gani?
Hao watoto waliopatikana kule Wetalu kwa juhudi za officers wetu wa administration chief na assistant chief na village elders, ilikuwa ni hali kwamba wazazi wao uwezo wao uko mdogo. Kwa hivyo hatungeweza kuwaadhibu kwa sababu wako na umaskini. Sisi kama serikali, kama vile Mtukufu Rais alivyosema hata jana, juu ile tuliyofanya ni kuona kwamba hawa watoto wapelekwe shuleni. Na serikali vile waziri pia CS Professor Magoha amekuwa akisema kama serikali ni kuhakikisha ya kwamba umaskini ya mtoto isifanye ama ya wazazi isifanye mtoto asiende secondary school. Hiyo ndio vile tulivyofanya. Kwa hivyo hatungeweza kuwachukulia hatua kwa sababu ati hao ni maskini. Ni umaskini wao ndio ilifanya ya kwamba hawa wazazi hawangeweza kupeleka watoto shuleni.
Pia kuna baadhi ya wazazi ambao wamewafanya wanafunzi kwa wafanyikazi, ndiposa pia wazazi waweze kujipatia mapato kupitia hawa wanafunzi. Nyinyi kama serikali na maafisa wa usalama mnafanya nini wazazi wasiweze kuwafanya watoto wakuwe wafanyikazi?
Kama vile nimesema ni kwamba tumeweka mikakati kabambe ya kuhakikisha ya kwamba tuta account for watoto wote kupitia head teachers wa mashule waliosoma, wale assistant chiefs na village elders. Na onyo ambao tumetoa kwa wazazi, kwa sababu ni hatia mzazi yeyote kufanya mtoto afanye kazi.
Onyo tunaotoa ni kwamba tutachukulia wazazi wale watatumia watoto kuwa watu wa kufanya kazi wapate mapato, ama mwajiri yeyote ambaye ataajiri mtoto mdogo ambaye anatakana kuenda shuleni, tunatoa tu onyo, tutawachukulia hatua ya kisheria. Na hii kazi tunafanya na vitengo vya usalama pia, kwa sababu ni hatia mtu yeyote ule kuajiri mtoto mdogo ama kushirikiana na wazazi ili mtoto aajiriwe. Jambo lingine tu ambalo ningetaka kusema ni kwamba hata wale ambao wanaume wachache ambao labda ningesema akili yao iko na shida, wanaamua kuoa watoto wadogo, hao pia tutawachukulia hatua ya kisheria na tutarudisha watoto wetu shule. Hakuna nafasi ya wanaume ambao wamekuwa akili yao imeharibika ati wanatafuta kuoa watoto wadogo wa shule. Tunaonya wanaume wote waheshimu watoto wetu, watoto waende shule wasome ili wakuwe wa kina mama. Wakishasoma wamefika university watajiamulia wenyewe kama ni kuolewa ama hapana. Asante.
Ni kamishna wa kaunti ya